Kibidi tusome Albadiri kwa kweli, kwa sababu atakayelifanya hilo jambo basi Mwenyezi Mungu amwangazie mchana kweupe. Kwa kweli inaumiza, inaumiza, inaumiza sana. Kesi nyingi sana zinaripotiwa za watoto kudhulumiwa, wa kike na wa kiume, hasa wadogo, shule ya msingi. Mtu anamdhulumu mtoto wa miaka 8 mpaka 11. Mtoto wa kike anambaka na kumlawiti miaka 8. Hao watu tumewashika pale Handeni, watu wanne wazima kabisa, mtu ana miaka 50 mpaka 45, eh? Huyu anatakiwa aozee kabisa huko magereza. Kibidi tusome Albadiri kwa kweli, kwa sababu atakayelifanya hilo jambo basi Mwenyezi Mungu amwangazie mchana kweupe, kwa sababu ni dhuluma ambayo huwezi kuielezea katika akili ya binadamu, dhuluma mbaya sana. Naombeni sana tusiwa katika kesi juzi walikuwa naeleza kesi nyingi sana zinaripotiwa za watoto kudhulumiwa, wa kike na wa kiume, hasa wadogo, shule ya msingi. Mtu anamdhulumu mtoto wa miaka 8 mpaka 11. Mtoto wa kike anambaka na kumlawiti miaka 8. Hao watu tumewashika pale Handeni, watu wanne wazima kabisa, mtu ana miaka 50 mpaka 45, eh? Huyu anatakiwa aozee kabisa huko magereza na afia huko kwa magereza kwa kweli, kwa sababu ni mbaya, na huyo mtu ana watoto. Kwa nini unamfanyia mtoto mwenzako hivyo? Kwa kweli inaumiza, inaumiza, inaumiza sana. Tunaombeni tushikamane kwenye hili na tulichukulie katika uzito wake, na inachukiza zaidi ya kukuta hata na pia kiongozi wa dini ambaye mtoto anapelekewa akasaidiwe kujenga imani amjue Mwenyezi Mungu, na yeye ndo anamdhulumu mtoto. Au mzazi mlezi anategemewa ndio akamlee. Viongozi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa na mama mlezi, akalelewa kwa wema kabisa. Lakini siku hizi mlezi akimlea mtoto anamfanya mke wake mwingine anamfanya vitendo vya ovyo. Tanzania hii sio ile Tanzania tunaijua. Baba wa Taifa nadhani angekuja akaiona ili inaendelea ingemuumiza sana. Kwa kweli tunaenda kwenye tabia ambayo sio tabia zetu, sio misingi yetu, sio katika utamaduni, sio katika mila, wala sio katika imani za dini zetu. Naombeni tujitahidi, tujitahidi kulikemea hili TANGA. Naombeni sana, katika sifa ambazo itatuchafua sisi TANGA ni hii sifa ya dhulma ya watoto na wasichana na watoto kiume.